أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kama alivyotukusanyisha hapa katika nyumba yake hii tukufu, akatukusanye katika pepo yake Al-Firdaus Al-A'la. Allahumma amin. Namwomba Rabbi wasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao kuwa yalipo ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atusamehe makosa yetu, atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa saumu zao. Ya Rabbi, tumuomba atuongozee wake zetu na watoto wetu, na sisi wenyewe atuthibitishe katika kutenda mazuri na kujiepusha na machafu.
Naomba Rabbi atupe mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tunaendelea bado na silsila yetu ya tafsiri ya surati Tauba, sura ambayo kwamba inawafadhihisha na kuwavua nguo watu wanaofahamika kwenye jamii na sifa ya unafiki ambayo ni sifa mbaya sana Muislamu kusifika nayo, na kuwepo sifa kama hii kwenye jamii inahatarisha hali kubwa sana katika jamii, inaleta hali mbaya. Na jana tuliona aya ya 81 na aya ya 82 na aya ya 83 ambazo tulizichukua jana, ambazo kiujumla wake hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea jinsi furaha ilivyokuwa kubwa kwa wanafiki ambao kwa hakika waliachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuto kuchukuliwa kwenye vita vya Tabuk, na wao wenyewe walichukia wao wanafiki kushiriki jihadi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ikawa wanaambiana wenyewe kwa wenyewe, la tanfiru fil har, msije mkadanganyika mkaenda kwenda kwenye kujitia kwenye joto huko. Mwenyezi Mungu akawajibu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie bwana, naru jahannama ashaddu harra, vuke la jahannamu ndio lilokuwa zito zaidi. Kama nyie mnajihifadhi na shida kwa muda wa sali moja tu, lakini kujihifadhi kwenu huko kwa lisali moja kutawapelekeeni muingie kwenye shida umilele, basi ni wajinga wakubwa. Kisha Allah anasema, lakini haya hawayajui isipokuwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewafungulia ufahamu ndio wanaweza kuyafahamu mambo haya. Kisha wanaambiwa kicheko chenu hicho kisiwe ni kidogo tu, chekeni kidogo tu, kwa sababu kuna kilio kikubwa akhira cha wasubiri, na kilio hicho ni malipo kwa yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyatenda hapa duniani. Kisha Allah anasema, anamwambia mtume wake, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifa minhum, Mwenyezi Mungu akikurejesha kwa wao wanafiki, ukarudi Madina salama, umemaliza vita, wakikujia sasa, fasta'dhanuka lilkhuruj, wanakuomba na wanakutaka ikitokea vita vingine nao watoke wakashiriki, basi wajibu lan takhruju ma'i abada, lan takhruju ma'i abada, waambie kwamba hamtotoka na mie milele. Walan tuqatilu ma'i aduwa, na hata ikitokea adui ametuvamia hapa hapa Madina, nyie hamtopata utukufu wa kushiriki kupigana nao. Kwa nini? Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyie mligoma mkaridhia mara ya mwanzo, mkataka kukaa, hamkutaka kutoka. Basi kaeni na wale ambao kwamba hawakutoka. Faqudu ma'al khalifin, kaeni na waliofisidika, kaeni na watu wabaya. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ewe Muhammad na umma wako na wengine wote watakaokuja, tambueni hili jambo, msiwaswalie miongoni mwao wao wanafiki atakayekufa yoyote msije mkamswalia. Kwa nini? Lianna salataka rahma, kwa sababu swala yako wewe mtume ni rehma. Wa hum laisu ahlan lirahma, na wao hawastahiki kurehmewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tulisema jana alimkusudia amswalie huyu rasul munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul, lakini Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akaingilia kati, akamwambia hapana, hakuna kumswalia. Ndio ikashuka aya hii. Lakini vile vile tulizungumza jana tukasema kwamba huyu bwana Abdullah bin Ubay bin Salul alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo yake ambayo kwamba inagusa mwili wa Mtume moja kwa moja. Kwanza Mtume alimpa nguo yake ya juu, hakuridhika, Akataka ile inayogusa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaitumiza ile nguo ikamfikia yule bwana. Wanawachuoni wanasema sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtunuku huyu bwana hii nguo, akakubali ampe. Wanasema kwanza amehifadhi kwake yeye matukio mawili ambayo yanaonesha kwamba alionesha utu wake huyo Abdullah bin Ubay bin Salul. Sasa kana vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kumlipa hapa hapa duniani ule wema wake alioutenda kwake yeye, maana wema alimtendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo alitaka kumlipa hapa hapa duniani. Tukio la mwanzo ambalo alilifanya Abdullah bin Ubay bin Salul, sisi twajua kwamba kwenye sheria ya Kiislamu malipo mengine Mwenyezi Mungu humtangulizia binadamu hapa hapa duniani akamlipa, na mengine huenda ukafanya wema lakini ule wema wako ukachelewesha ukaenda kulipwa wapi? Akhira. Kwa mfano Abu Lahab, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu yeye alipoletewa habari ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, yule aliyemletea habari ilikuwa ni mwanamke kijakazi. Furaha kwamba imeletwa habari na yule mwanamke na kaleta habari nzuri ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale pale akamwachilia yule mwanamke akamwambia, wewe uko huru kuanzia leo. Kitendo chake kile huyu Abu Lahab kufurahia tu katika maisha yake mara moja kwamba kamfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi imenukuliwa kwenye vitabu vya hadithi kwamba yeye kila ikifika siku ya Jumatatu, wakati atakuwa motoni na yuko motoni, atakuwa ile adhabu inafanywa nini kwake yeye? Inakhafif, inapunguzwa, kwa kuwa tu alifurahia mara moja kutenda wema, kumfurahia ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inapunguzwa kile kiwango chake. Sasa tukirudi kwenye mkasa wetu huyu wa huyu bwana Abdullah bin Ubay bin Salul, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapupa mno? Alitaka kwanza kumwombea msamaha, lakini la pili akafika wakati akataka kumswalia, lakini alifika wakati akatoa nguo yake akampa. Sa tena nguo ambayo kwamba ina lamis, inagusa mwili mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaochuoni wanasema ni kwa sababu ya matukio makuu mawili. La kwanza, Mtume amefanya wema wote kwa huyu Abdullah bin Ubay bin Salul kwa kulinda imani na utu wa yule mtoto wake ambaye ni Abdullah bin Abdillah. Alikuwa na mtoto wake tumemzungumza jana kiurefu. Kwa hiyo ilikuwa Mtume anamuonea huruma, anamfanyia kama vile mujamala, anakaa naye kwa wema. Kwa hiyo kila alichokuwa akitaka kama vile anamliwaza, anamfanyia atfu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, baada ya vita vya Badr ambayo ndio vita vilipiganiwa Ramadhani kama hii, takriban mwezi 17 ndio vilitokea vita vya Badr. Vile vita vilivyokwisha, miongoni mwa waliotekwa katika vita vile ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anajulikana kwa jina la Al-Abbas. Abbasi alitekwa akachukuliwa na yeye kama vile katika mateka. Alipofika kule, ikawa ile nguo yake aliyoivaa Abbas ni nguo imechanika chanika, haitazamiki, yani kana vile mtu hawezi kumtazama. Sasa ikiwa ndio yule ammi yake Mtume, sasa ikawa pale yatafutwa nguo ambayo kwamba itaendana na kimo chake ili apate kupewa yule Abbas radhiallahu anhu, kipindi hicho bado alikuwa hajaslimu, ili iweze kumstiri awe katika hali nzuri. Hapa rasul munafiqin Abdullah bin Ubay bin Salul alitoa nguo yake akamkabidhi Abbas ili aweze kujistiri nayo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua hii malhad, hichi tukio hili kana vile ni kitu kizuri kwake yeye, kinastahiki kulipwa hapa hapa, na ndio maana alikuwa anapupa naye mno kumtendea wema, kutaka kumwombea msamaha na kutaka kumswalia. Lakini tukio la pili, sisi twafahamu katika historia kwamba Waislamu walifika wakati walipokuwa wana nguvu, mwaka wa 7 takriban, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliazimia yeye na masahaba zake kutoka Madina Kwenda zao Maka kutekeleza ibada ya nini? Ya umra. Tayari Waislamu wameshinda vita vya Badr, wameshinda vita vya Uhud, wameshinda vita vya Ahzab, na Ahzabu ndio vilikuwa vinatisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhinda vile vita vya Ahzab akazungumza maneno yake maarufu, akasema kwamba kuanzia leo hawatokuja tena kutuvamia Madina, bali sisi tutakuwa ndio tunawafuata. Nguvu maana yake tayari Uislamu umepata nguvu. Sasa baada ya tukio lile, Mtume akakusudia na masahaba zake kwenda Maka kwenda kutekeleza umra. Walipofika njiani, wakati wako njiani wanaelekea Maka, watu makafiri wale wakapata habari kwamba Muhammad anakuja na jeshi lake kubwa kuja kufanya umra, na ile ilikuwa ni kana vile kuangusha nini dawa kali kwenye kidonda, maana hawakulitarajia jambo lile kabisa. Wakatoka wakauzuia ule msafara wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walipouzuia ule msafara, ndio ikapatikana ile sulhu inayofahamika itwa sulhu gani? Sulhul Hudaybiyah, kwamba bwana, mara hii msiingie mara hii Maka, rudini, msitekeleze umra. Yakaenda masharti maalum waliopatana, sio wakati wake ya kueleza yale masharti ya Hudaybiyah. Sasa wale makafiri wa Maka wakataka kusababisha balbala, kusababisha fujo katika sufufi za Waislamu, waingize kama vile sumu zao kwa Waislamu wale ambao kwamba watoka Madina wataka waende zao Maka kutekeleza umra. Wao walikuwa wanafahamu kama tulivyozungumza jana kwamba Abdullah bin Ubay bin Salul hakuwa na mapenzi hata tone kwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sababu kuu iliyomfanya asiwe na mapenzi naye ni mambo mingi, unafiki wake, lakini jengine tulilozungumza jana ni kukatiwa mrija wake wa kutaka kutawazishwa kuwa malik katika mji wa nini, wa Madina. Sasa wao wale makafiri wa Maka wakaitumia fursa ile, wakamuita yule Abdullah bin Ubay bin Salul pembeni na wanafiki wengine, wakamwambia, bwana sikiliza, huu msafara wote unauona wa Muhammad tunaurejesha. Sasa wewe chagua na wenzio uliokuwa nao au wewe mwenyewe, tutakupa fursa ya kuweza kuingia Maka ukatekeleze nini, ibada ya umra. Kapewa fursa Abdullah bin Ubay bin Salul. Jamaa akajifikiria, akazungumza maneno ambayo kwamba tarehe ikamshuhudia kwamba hapa napo pia alizungumza maneno ya ukweli. Akasema, siwezi kumtangulia ambaye kwamba ni kudwa kwangu mimi. Akazungumza maneno ya nini, ya ukweli, pamoja na unafiki wake. Unajua kuna wakati ule unafiki unataka ufanye binadamu mpaka unatasana. Wakati mwingine unazungumza neno la haki, wewe umekusudia batil, lakini kumbe limekwenda katika nini, katika mrengo wa haki. Kwa hii kutaka kukataa Abdullah bin Ubay bin Salul kuingia Maka yeye peke yake na mtume arudi Madina, mtume ili jambo lilimfurahisha likamuona kwamba amefanya nini kitu. Kwa yote haya mawili na mwanawe Uislamu wake, yote haya yalimfanya mtume awe na pupa naye kutaka kumswalia na kumfanyia vitu kama hivyo. Lakini aya ikaja ikakata shauri, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimswalie yoyote katika wao ambaye atakayekufa yoyote. Tukasema imetumika fi'lu madhi kwa sababu ya kuonesha kwamba kifo mbele ya Mwenyezi Mungu tayari ni muhattam, kishaandikwa kwa kila mmoja. Kwa sote sisi hapa ni kama vile ni maiti watarajiwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri, wala usisimame kwenye kaburi la yoyote. Kwa maana usishiriki mazishi, wala usishiriki ukasimama ukamuombea dua kwenye kaburi lake pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika manhaji yake ilikuwa akitoka kwenda kulitembelea kaburi la ami yake Hamza, lakini vile vile alikuwa akienda Baqi' kwenda kuomba dua pale, akiingia makaburini anaomba dua. Lakini baada ya katazo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni amri kwake yeye na kwa umma wake wote. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Ikawa anachokifanya akifa mtu hamjui hali yake yule mtu, haifahamu hali yake, huyu mtu ni mnafiki au ni mtu ni mu'min, hali yake ni majhul, haifahamiki. Anachokifanya huwa anamuuliza Hudhaifa bin al-Yaman. Huyu ndio alikuwa ni sahib sir wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wale wanafiki wote alimwambia huyu Hudhaifa, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, na sifa zao hizi hizi. Na Saidna Umar yeye ilikuwa likiletwa jeneza la mtu ambaye haijui hali yake, anakwenda anamuuliza Hudhaifa, vipi, yumo huyo? Akiambua yumo, hamsalii, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Jana tukazungumza nukta nyingine, tukasema vile vile mtu ambaye kwamba aliyekufa na madeni bila ya kuyalipa yale madeni, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu namna hii ilikuwa pia hamswali. Swali likaja kwamba ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inaeleza kwamba man akhadha amwala nas, atakayechukua mali za watu, yuridu adaaha, lengo lake ni kutaka kuzitekeleza zile mali, kuzirejesha, ndio nia yake, basi Mwenyezi Mungu ndio atakayemsaidia, adda Allahu anhu, Mwenyezi Mungu ndio atakayemlipia. Waman akhadhaha yuridu itlafaha, na atakayechukua mali za watu lengo lake ni kuziharibu zile mali za watu, kuto kuzirejesha, atlafahu Allah, Mwenyezi Mungu humharibia. Suala la deni ni suala zito sana. Mara ngapi Mtume limeletwa jeneza, anauliza huyu bwana wenu ana deni, akiambua ana deni anaambia mswalieni maiti yenu. Na watu tunatasahal katika mambo haya, tunaona ni jambo la kawaida. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza aya ya mawarith, aya ya mirathi, wakati anaizungumza ile aya Allah anasema yusikumullahu fi auladikum, mpaka mwisho aya. Mwisho anasema min ba'di wasiyatin yusi biha au dain. Allah Subhanahu wa Ta'ala swala la deni kalitaja wazi wazi, na ndio maana miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakiwa yazingatiwe kabla ya kumzika yule mtu, kuangalia haki anazodai na anazodaiwa, na hasa anazozidaiwa, ili zichukuliwe zipewe wale watu ambao kwamba wanaweza kuzibeba, wazichukue pale pale. Nafsu ibn Adam, nafsi ya mwanadamu inakuwa iko rehani kwa yale madeni aliyochukua. Na ndio maana tunahimizana sana, na tutarejea wala hatutochoka, kwa sababu maneno ndio hayo hayo. Jamani, suala la kuandika usia ni suala la wajiba, ni suala la lazima, ili mtu ujulikane madeni yako ni yapi na unaodai na unaodaiwa ni yapi. Muulize Muislamu yoyote vile, wewe je, unao usia wako uliouandika? Mtu hana, na anaishi tu, na anaona watu wanakufa ghafla, hakuna aliletiwa habari yoyote kwamba kesho ndio utakayekufa, lakini mtu anakwenda mbio wala hana usia wote aliouacha, kwa mimi jamani, nadaiwa na fulani na fulani namdai. Hili ni swala la hatari, kila mmoja amzindue mwenziwe ili uandike madeni yako. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli. Kwa nini wasiswaliwe hawa watu? Liannahum kanu fi hayatihim munafiqin, walikuwa katika maisha yao ni wanafiq. Yudhhiruna al-iman, wanadhihirisha iman na wanaficha kufur. Wamatu wa hum fasiqun, na wamekufa katika hali ya unafiki wao huo huo. Hapa neno fasiqun, wanaochuoni wanasema wamatu wa hum fasiqun, ufasiqu unakusudiwa hapa almuradu bihi alkufr, ni ukafiri. Wamekufa hali ya kuwa wao hali yao ni makafiri. Walfisq, ufasq kama anavyosema Ibn Ashur, muradun bihi alkufr, inachokusudiwa hapa ni ukafiri. Fatabir, kuelezea kwamba Mwenyezi Mungu amezungumza wa hum fasiqun, anasema ni iwad an kafirun, ni badala ya kutumia neno kafirun, ni tafannuni katika mazungumzo, ni tafannuni katika Qur'anul Karim tu, lakini asili yake wamatu wahum kafirun. Aya za leo ambayo tunaanza nayo, aya nambari 85, Allah anasema Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum inma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Isiwafurahisheni nyie Waislamu mkafurahi au mkahadaika nyie mkaona hawa wanafiki wana mali, wana watoto, wana mali nyingi na wana watoto, mkafurahi mkaona mbona lakini hawa wamekufa, hali yao ya kiakhira ni mbaya, wenda motoni, lakini hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, mbona lakini wamepewa mali nyingi na wamepewa watoto. Wanafiki wengi pale Madina walikuwa na uwezo mkubwa sana. Na hata sasa hivi tukirudi katika maisha yetu ya kikawaida, tuangalieni ulimwengu. Ulimwengu wa sasa hivi kuwa yenye nguvu sio Waislamu, ni watu ambao kwamba ni makafiri. Sasa usije hata siku moja ukachukua kipimo ukasema wale bwana wamepewa nguvu hizi, wamepewa nguvu hizi, wamepewa hivi, ukahadaika nazo zile ukasema ndio ubora ule. Kipimo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupewa mtu mali, kupewa watoto, haina mafungamano yoyote na ukaribu wa mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani yule kafunguliwa dunia, ukaona kufunguliwa kwake dunia ni kwa sababu yupo karibu na Allah, au yule kanyimwa dunia ni kwa sababu yuko mbali na Allah, haina mafungamano yoyote. Ushahidi wa huo Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, wa kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik, tunawafungulia hawa waliokuwa na imani na hawa wasiokuwa na imani, wote tunawafungulia katika vipawa vya Mwenyezi Mungu. Wama kana ata'u rabbika mahdhura, Mwenyezi Mungu vipawa vyake haviwi vyenye kuzuilika kwa mtu. Hakuna alaka ya imani kwamba mtu kafunguliwa eti ni kwa sababu ya imani yake. Hakuna kitu hicho hata siku moja. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu anasema wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum? Na aya hii hapa tunaisoma sasa hivi ni aya ya 85. Kwenye aya ya 54 na aya ya 55 katika sura hii, surati Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza aya hii hivi hivi unavyoiona, lakini ina tofauti ya vitu vinne. Kwenye aya ya 55 kule Mwenyezi Mungu anasema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Alafu hapa anasema wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum. Aya ni ile ile, lakini kule kuna tofauti nne. Sasa wale watu wenye kuishambulia Qur'an ambao ni makafiri na watu wasiokuwa na imani, mara nyingi wanazungumza, wanasema hii Qur'ani ukiiangalia kuna tikrari nyingi mno, utakuta kuna aya za jirejea mno mno zile kwa zile yani. Kwa mfano utakwenda katika surati Araf, kule ukenda utakutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Ukija surati Taha utakuta tena kisa cha Musa alayhi salam. Bakara, Shuara, hivyo hivyo. Na mazungumzo ya kule ya Shuara yatatofautiana na mazungumzo ya Taha. Au kisa cha Nabii Lut kilivyoelezewa katika suratu A'raf tofauti kabisa kilivyoelezewa katika suratu Namli na kilivyoelezewa katika suratu Ankabut. Utakuta Mwenyezi Mungu anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahisha kwenye A'raf, lakini akija katika suratu Ankabut walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahisha. Sehemu nyingine yasema a innakum, sehemu nyingine yasema innakum. Wakasema bwana, hii Qur'ani wakati mwingine ina tikrari bila ya mazingatio yoyote, mambo yake yanajirejea humo kwa humo tu. Na ndio hii aya tuliyokuwa nayo. Wanajibiwa, wanaambiwa nyie hamjaisoma Qur'an. Qur'ani inapolieka tamko lolote lile, lile tamko lina maana yake, na lau kama waliondoa maana inaharibika moja kwa moja. Nitawapigieni mfano ambao ni maarufu, unatolewa sana katika kuthibitisha hili jambo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya mbili tofauti, nitatoa aya nyepesi ili tufahamiane. Kuna aya Allah anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Nafikiri aya hiyo ipo, si ndio? Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Na kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum min imlaq. Aya mbili tofauti hizo. Sasa sisi tuzichukue tuzidadavue hizi aya tuone utofauti wake. Na je, Mwenyezi Mungu ameachia haya matamko au kuna kitu hapa cha kisayansi ambacho kwamba cha kusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuchukue aya ya mwanzo. Allah aya ya mwanzo anasema wala taqtulu auladakum min imlaq, msije mkawaua watoto wenu min imlaq, kutokamana na ufakiri. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Imlaq ni alfaqr. Msije ikawapelekeeni kwenye nafsi zenu mkawaua watoto wenu min imlaq, kutokamana na ufakiri. Naomba niulize swali hapa, ufakiri upo kwa huyu mtu au haupo? Pressure wapi? Nyuma ya nguzo kajificha. Haya, swali hili kwa yoyote atakayejibu hii aya, wala taqtulu auladakum min imlaq, msiwaue watoto wenu kwa ufakiri. Huyu anayeambiwa hivi, ufakiri anao au ana? Tayari umemwambata au hanao? Ndio utakuja baadaye. Anao. Kuna jibu jingine? Nafikiri tumekubaliana sote, ufakiri huyu bwana anao. Ndio maana Allah akasema wala taqtulu auladakum min imlaq. Sasa angalia aya inavyomalizia, anasema nahnu naruzukukum, si mwaogopa ufakiri nyie, sisi tutawaruzuku nyie mnaogopa ufakiri, wa iyahum, na hao watoto. Alianza kutulizwa moyo wake nani? Ni yule baba au watoto ndio alianza kutulizwa? Baba. Wala taqtulu auladakum min imlaq, msije mkawaua watoto wenu kwa ufakiri mliokuwa nao. Nahnu naruzukukum, sisi tutawapeni riziki nyie, wa iyahum, na hao watoto. Hiyo aya ya mwanzo. Aya ya pili Allah anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Ufakiri upo au watarajiwa? Ha? Khashyata imlaq, msiue watoto wenu kwa kuogopea ufakiri. Upo au watarajiwa? Jamani, watarajiwa, si ndio? Aya, angalia kibwagizo cha aya kinavyoanza, wala taqtulu auladakum khashyata imlak, si mwaogopa ufakiri nyie, utawajia. Ndio maana ule ufakiri kwa kuwa mwaogopa, sasa mko tayari msipate watoto, muwaue watoto wenu kwa sababu wa ufakiri ambao mwauogopea utakuja. Allah anasema nahnu naruzukuhum, sisi tutawaruzuku hawa watoto. Si hawa watoto hawa si mwaona kwamba watawaleteni ufakiri, tutawaruzuku hawa watoto wa iyyakum, na nyie wenyewe pia. Zimefahamika hizi aya jamani? Ziko wazi? Nizirejee tena alafu tumalize. Kitu gani kimetupeleka kwenye hizi haya mpaka tukaingia kwenye ufakiri, tukaingia kwenye hivi? Tuna aya hapa ambayo tuifasiri leo, aya ya 85. Hii aya ina mfano wake katika aya ya 55 katika sura hii, surati Tauba. Iko hivi hivi kila kitu, kasoro vitu vinne tu ndio tofauti. Vitu vinne wenyewe tofauti tutavielezea tukija kuvifasiri. Sasa wakaja watu wakaingiza sumu, wao wanasema kwamba Qur'ani ina tabia ya kurejea vitu hivyo kwa hivyo. Wakaambiwa hapana, isomeni Qur'ani, chochote kinachoachwa kikathibitishwa kwenye Qur'ani ujue kina maana yake maalum. Sasa ili tufahamu sisi, tuchukueni aya mbili za mfano ili ile mfano wetu uthibiti, itakuwa ndio kigezo cha mifano yote iliyojitakarari kwenye Qur'ani. Tutajua hapo kuna faida yake maalumu, sisi tumeijua au hatujaijua. Aya tulizozichukua ni aya ya kwanza, Allah anasema Wala taqtulu auladakum min imlaq, msije mkawaua watoto wenu kutokamana na ufakiri ule waambata mliokuwa nao. Ufakiri upo au haupo? Jibu tukakubaliana sote hapa, ufakiri upo. Sasa kwa kuwa ufakiri upo, mtu anaweza akaua mtoto wake kwa ajili ya ufakiri. Allah anaanza kumtuliza huyu mwenye kuogopa ufakiri ule muambata, amwambia nahnu naruzukukum, sisi tutawapeni riziki nyie, wa iyahum, na hao watoto mnaotaka kuwaua. Kwanza tutakupa wewe utulie, wewe mwenye kuogopa ufakiri. Ama aya ya pili Allah anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, msije mkawaua watoto wenu kwa kuogopea ufakiri ambao bado haujawashukieni wa ufakiri, lakini mwauogopea tu utakujieni. Wamkuta mtu apiga hesabu mara kumi kumi, sijui tuzae, sijui tusizae, sijui tukafunge kizazi, sijui tuulize hivi. Aogopea ufakiri ambao hanao. Mwenyezi Mungu kampa riski, lakini aogopea ufakiri kwamba watoto wakija watavuruga bajeti ilivyo. Allah anaanza kumwambia nahnu naruzukum, sisi tutawaruzuku hawa watoto hawa, si ndio unawaogopea wakija watakuletea fujo? Twakutuliza, nahnu naruzukuhum wa iyyakum, na nyie wenyewe pia tutakupeni utulivu. Hiyo ndio siri ya Qur'an. Usione jambo lolote lile ambalo kwamba lipo ukalidhania limeachiliwa hivi hivi halina maana. Chochote ndani ya Qur'an, na ukikibadilisha tu kinabadilika maana yake tamama. Chukulia mfano tu kwenye aya katika suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote ambaye kwamba ataifanya njia isiyokuwa njia ya Uislamu ndio akaifanya njia, hawezi kukubaliwa. Wallahi, ukilifuta lile neno ghair, ukaliondoa lile neno ghair ambao ni ghaini na ye na ra, ukaisoma waman yabtaghi alislama dinan falan yuqbala minhu, maana imeharibika, ijaharibika? Imeshaharibika moja kwa moja. Neno moja umeliondoa tu, maana imeharibika. Na mambo mingi sana tukitolea mifano hiyo. Kwa nyie ambao kwamba hamuamini Qur'an, mkiona tikrari yoyote njooni mkae chini tuwaelezee hapa kumekusudiwa kitu gani. Sasa turudi kwenye aya yetu hii hapa. Aya hii hapa tuliyokuwa nayo na aya ile ya 55 katika surati Tauba ina tofauti kuu nne. Tuzielezee au tutalala jamani? Tuzielezee pressure vipi? Aya, inshallah. Wala tujibka amwaluhum wa auladuhum. Kule ya 55 kuna fe, hapa kuna wau. Wanasema wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu, ile ya kule ina fe ya 55, nenda ukaiangalie, na hii hapa tuliokuwa nao sasa hivi ina wao. Jamani, bora tuyawache haya, na hisi tutakuja kupotea sana. Wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum, ile ina fe na hii ina wao. La pili, ile kule ina wala auladuhum, hii ina wa auladuhum. Kule kuna wala auladuhum, hapa kuna wa auladuhum, na kila moja ina sababu yake, lakini sababu zake ni dakika sana. Al-Allama Ibn Ashur katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir amezichambua tofauti zote nne akaziweka bayana, tofauti zilizokuwa katika aya hii hapa tuliokuwa nayo na aya ile ya nyuma. Kiufupi sisi tusiende huko kwa sababu ni mambo ya sana ya darasani haya kuliko kwenye tafsiri, na hapa kinachokusudiwa ni mtu kutoka na faida tu kubwa. Kwa hiyo msije nyie mkawafurahia mkawaona wale wamepewa mali na watoto. Innama yuridu Allah, Mwenyezi Mungu kuwapa vile alivyowapa mali na watoto wengi, anataka an yuadhibahum biha fil hayati dunya, awasumbue katika maisha yao ya kidunia. Hivi kweli mali na watoto zinaweza ikawa ni usumbufu wa mtu katika maisha yake ya kidunia? Naam, sisi Waislamu walillahi alhamd, leo ukiwa na mali yako Wajua nikitoa natoa sadaka na kuna ujira nalipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya biashara na Allah kwenye mali yako, una kanuni kibao Allah kakuwekea. Ukifanya biashara na yeye, ukifanya hivi akulipa hivi. Chukulia mfano, miongoni mwa kanuni ya kufanya biashara na Allah mojawapo, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Wewe ukenda na hasana moja tu shekhe, una mfano wa mara 10 wapewa. Na ukenda na baya, wa man jaa bisayyi'a fala yujza illa mithlaha, ulipo isipokuwa lile. Na kule ukenda na jema, kiwango kidogo unacholipwa shekhe ni 10. Lakini ukenda katika Suratul Baqara kule Mwenyezi Mungu anakuambia sio 10 ni kiwango kidogo tu. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Waislamu, mali haiwezi ikawa kwetu sisi ni tatizo kabisa likatutia majaka ya roho hata siku moja, kwa sababu wajua nikitoa kuna kikubwa cha nisubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe, sisi Waislamu katika mujibu wa sheria zetu tunavyosoma, tunavyofundishana kwamba wewe sio mmiliki wa halisia wa ile mali. Mmiliki mkweli hasa wa ile mali ni nani jamani? Allah. Ndio maana mwenyewe anasema kwenye Qur'anul Karim, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni hawa katika mali ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba amekupeni nyie. Wa atuhum mimma ja'alakum mustakhlafina fi, toeni katika kile ambacho kwamba nyie ni makhalifa tu, wasimamizi. Na ukitaka kujijua kwamba wewe ni msimamizi wa hii mali, mmiliki mkweli ni Allah, wenda ulizwa jinsi ulivyoichuma na jinsi utavyoitumia hii mali. Hasa kama wewe ndio mmiliki wa ukweli, wewe ndio ulizwa kweli hivyo vitu. Na huruhusiwi kuitumia hii mali kinyume cha mamlaka ya yule mwenye mali mwenyewe, ukakitumia nje ya mamlaka yake. Ukikitumia kuna iqab. Ndio maana kwenye Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingi anazozizungumza mali, ima ataiambatanisha na umauti, ima ataiambatanisha na siku ya Kiyama. Akizungumza mali mara nyingi utakuta kuna umauti utazungumza tu karibu karibu pale. Katika Suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni hizo, mauti yametajwa. Kwenye Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ikizungumzwa tu utakuta kuna umauti, wakumbushwa kumbushwa kwamba hichi si chako na utakwenda kuulizwa. Lan tazula qadama abdi yawma alqiyama, mpaka uulizwe mambo manne: mali yake, jinsi alivyoichuma na atavyoitumia. Sasa Muislamu kwa kuwa yuko na hizi kanuni, mali kwake yeye haiwezi ikawa mtihani hata siku moja. Anajua kwa sababu ile ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mnafiki na mtu kafir na mtu ambaye kwamba hana imani ya ukweli, ndio utamuona anakwenda mbio, anaenda mbio, yuko tayari adanganye. Wewe unafikiri mtu chanzo cha kudanganya mpaka akazungumza uongo kwenye mambo ya mabiashara na mambo ya manini mpaka akatunga uongo nini? Wafikiri kutokuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama una imani ya kweli, huhangaiki na uongo wewe. Sasa wanafiki, Mwenyezi Mungu anasema ile mali tuliowapa, innama yuridu Allahu an ukiona mali ya kuadhibu, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya, wanaenda mbio na wanatoa, wanazuia hivi hivi. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanazitoa mali zao wawazuie watu wasiingie katika dini. Allah anasema fasayunfiqunaha, watazitoa, thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun, mwisho yatakuwa majuto na watashindwa. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Mwenyezi Mungu amejalia mali hizi kwa wao ni mtihani, la yuridu bihimul khair. Kwa sababu mtu, kwa nini aya hii imekuja baada ya aya ya kutokuwaswalia hawa watu? Kwa sababu kana vile mtu atasema hawa wameambiwa tusiwaswalie, Hawa watu wamekufa ni makafiri, lakini mbona wamefunguliwa katika hii dunia, wana kila kitu. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya, Mwenyezi Mungu anataka wawapelekeshe mbio katika hii dunia. Watazhaqa anfusuhum, na roho zao zitoke, wawe wanakufa wahum kafirun, wanashughulika na ile mali tu, wanajenga tu dunia yao, mbio huku na huku. Kiyama kinafika, binadamu bado iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Na ndio maana neema hii ya mali binadamu ukipewa, na neema nyingine zote zote ulizokuwa nazo binadamu, lazima uzikabilishe hizi neema kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tukiulizana sisi hivi, nyie sisi jamani, kweli tuamshukuru Mwenyezi Mungu? Ukimuuliza mtu amshukuru, kila mtu hapa atasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni kusema nini? Alhamdulillah. Hili neno hili wallahi sote twalisema alhamdulillah. Na ikiwa kweli kusema alhamdulillah ndio kushukuru, basi Qur'ani haiko sawa. Qur'ani haiko sawa. Kwa nini haiko sawa? Kwa sababu hili neno alhamdulillah ambalo latumika kushukuru latumiwa na watu wengi mno, na Qur'ani yasema wa qalilun min ibadiya shakur, wachache katika waja ndio wenye kushukuru. Wanaosema alhamdulillah ni wengi au ni wachache mashekhe? Ni wengi au ni wachache? Wengi. Kwa hiyo kusema alhamdulillah, tukubaliane, sio kushukuru. Sasa tuje kushukuru nini? Amsidemani, si ndio hivyo? Kushukuru nini au sio? Haya. Kushukuru maana yake, sikiliza, ni kutumia vile vyote ambavyo kwamba Allah amekupa katika njia anaoridhia yeye. Kila kiungo ambacho kwamba Allah kakupa, kila neema ambayo kwamba Allah kakupa, ni kuisakhirisha, kuitumia katika ile njia ambayo kwamba anaoridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa macho, watumia macho katika anayoridhia Mwenyezi Mungu. Allah amekupa mkono, Allah amekupa hewa hii unavuta, Allah amekupa nywele, amekupa akili. Lau kama aichukua akili sekunde moja tu, uungwana wote uliokuwa nao unaondoka, maneno unayazungumza yala haeleweki tena. Kwa hiyo kushukuru sio tu kusema alhamdulillah, hii ni tamko tu, bali kushukuru ni kuvitumia vile vyote ambavyo kwamba Allah amekupa. Allah amekupa ilmu, itumie ilmu yako katika mambo mazuri. Allah amekupa nguvu, itumie nguvu yako katika kusaidia madhaifu. Allah amekupa cheo na mansib, nafasi, wasaidie watu, usije ukawa kile cheo chako ndiyo sababu ya kuwakandamiza wengine wakenda chini. Nabii Suleiman alayhi salam alipoagiza, twajua sote sisi, twakumbushana tu kwamba kuna mwanamke yuko sehemu huko amewakusanya watu wanamwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitoa amri gani? Kiletwe nini? Kiti chake. Kilete kiti chake. Qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakileta hicho kiti kabla. Yeye yuko Falastini, yule mwanamke yuko Yaman. Angalia masafa hayo marefu. Jamaa asema atakileta kabla kikawa hakijakwisha au hajainuka kupita ile sehemu yake, kiti kitakuwa mbele yake. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye kwamba Allah amempa ilmu katika vitabu, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi nitakuletea kufunga macho na kufungua kwako, kiti kiko mbele yako hicho. Falamma raahu mustaqirran indahu, alipokiona kiti kiko hapo tayari kimweleta, alisema vipi? Hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur, nitashukuru au nitakufuru. Waman shakara, shekhe, ukishukuru wewe Ndio umepewa neema nyingi, watoto umepewa hivi, umepewa hivi. Usidhanie ile shukrani ukivitumia vile vitu katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu, kuna kitu wamuongezea katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Waman shakara fa innama yashkuru nafsi yako mwenyewe, umuongezee Mwenyezi Mungu chochote. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid, Mwenyezi Mungu ni mkwasi na hao wa kumsifu yeye na kumshukuru yeye watele. Wewe kama hutaki kumshukuru wamkufuru, maana kinyume cha kushukuru ni kukufuru. Na watu tukisema kukufuru, isifahamike ile kufuru inakutoa kwenye Uislamu. Yaani leo wewe Mwenyezi Mungu amekupa simu kwa mfano, ni simu ni neema, sio neema? Ukaanza kuichukua ile simu waangalia vitu ambavyo kwamba havimridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe katika mustalah wa Qur'ani unaitwa unakufuru katika kile unachokifanya. Allah kakupa siha, kakupa afya, kakupa uzima, lakini hutumii siha yako na uzima wako katika kutekeleza ibada. Wewe katika mustalah wa Qur'ani unakufuru, kwa sababu kukufuru ni kuto kuzishukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, roho zao zinatoka hali ya kuwa wao wamejishughulisha na dunia, hawana muda kabisa wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akakupa wazazi, wazazi nao ni neema, neema kubwa. Leo kuna watu tayari wameondokewa na baba hayupo, mama hayupo. Wewe una macho mawili yote, baba yupo, mama yupo. Unaijua neema hiyo? Natakiwa uishukuru neema ile. Na kuishukuru maana yake neema ya wazazi ni kuwatendea wema wale wazazi. Jana nimesoma makala moja ya mwanachuoni mmoja wa Kijazair, imetumiwa. Huyu hawa wanachuoni walikuwa wawili kwa hakika, wameulizwa swali. Nataka niwaonesheni jinsi watu walivyokuwa na heshima kwa wazazi wao na wengine walivyokuwa na ile bir, wema kwa mzazi mpaka uliopituka. Yani si wito uliopituka, ni wema ambao kwamba ndio unaotakiwa. Sasa unachokifanya wewe binadamu hujakifanya kumfanyia mzazi wako vile aliyokufanyia wewe, huna. Sasa hawa wanaochuoni ni wawili waliulizwa swali moja, swali hili moja, lakini majibu yao yakawa tofauti wote wawili. Mmoja akajibu hivi na mwingine akajibu hivi. Wanaochuoni wa Kijazairi hao, Algeria. Muulizaji alituma lile swali lake, auliza asema, mimi nina baba yangu hawezi kufunga kwa sababu tena akili yake haimo tena, akili yake haimo tena, hajui kama saumu imeingia wala imetoka. Yeye mchana atakula pale ni hivi nini hivi hivi. Aulizwa yule shekhe wa Kijazair, sababu yule bwana akili haipo tena. Shekhe mmoja akajibu akasema, huyu kwa kuwa hana akili. Sheikh Yusuf, mtu akiwa na akili vipi? Hukumu yake ni hamna tena kitu, sio? Mwenyezi Mungu akichukua alichokitoa zawadi, anaondoa kile anachotaka. Asili yake kama wewe umepewa akili, ndio maana sheria inakuzungumzisha ufanye hivi hivi hivi. Sasa siku ile akili ikiondoka, basi na zile sheria pia hazifanyi tena kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tena hakuna tena kinachokutakia. Sasa ule shekhe akajibu, huyu hana chochote, hana cha kutoa chochote kwa sababu hana akili. Kwa hiyo nyie hamwajibiki kutoa tena chochote. Shekhe mwingine swali lile lile kwamba mzazi wangu mimi hajui kama Ramadhani imeingia au imetoka, je, nawajibika kufanya nini? Huyu shekhe akasema, ninachokiona mimi ulishe katika kila siku miskini huyu mmoja. Naogopa kukuambia Ni bora baba yako umfanyie muamala wa mgonjwa kuliko ukamfanyia muamala wa nani? Mwenda wazimu. Nimefahamika hiyo nukta sijui? Yani amjibu amwambia ni bora baba yako umchukulie katika hukumu ya mgonjwa, ambayo mgonjwa hukumu yake faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wale ambao kwamba wanajikalifisha hawawezi kufunga walishe miskini mmoja kila siku, ni mgonjwa huyo au hawezi. Sasa yule wa mwanzo alimchukulia hukumu ya nani? Ya nani? Eh? Mwendawazimu, majnun, au sio? Shekhe yule wa pili kaogopa kumuita mzazi wa yule nani? Mwendawazimu, kamwambie mshushe manzila ya nani? Ya mgonjwa. Siko hapa kujadili je, huyu shekhe wa pili kapatia au hajapatia, lakini niko kuonesha kiasi gani cha jinsi ya wema mtu mpaka yuko katika kutoa fatwa, ule wema kwamba huyu ni mzazi, huko anauchukulia mbele yake. Tuweni makini sana. Mzazi wako akiwa hai katika hii dunia, baba yako yuko hai, mama yako, piga magoti, wala utachokifanya chochote hujapoteza. Wewe utakwenda kukikuta, na ile ndiyo mlango wako ambao kwamba wa kukuingiza peponi. Na ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuizungumza Ramadhani, Mtume anapanda ngazi aitikia amin ya kwanza, ngazi ya pili aitikia amin, ngazi ya tatu aitikia amin. Leo nitazitaja zile zote zile ngazi tatu kwa sababu zote zina munasaba wake. Jibrili aomba kwamba apate hasara yule ambaye kwamba atadirikiwa na Ramadhani kisha asisamehewe madhambi yake. Mtume aitikia amin. Sasa kama unataka uingie kwenye dua ya Mtume, Ramadhani imekudiriki alafu uondoke, imekudiriki tu Sheikh. Jinsi zile asbabu za rahma zilivyokuwa nyingi za maghfira, yatosha kuidiriki Ramadhani wewe kusamehewa madhambi yako. Wa pili, apate hasara ambaye kwamba atakayewadiriki mmoja wa wazazi wake kisha asiwafanye wawe sababu ya kumuingiza yeye peponi. Mzazi ni njia ya peponi. Apate hasara yule ambaye kwamba nitakayetajwa mimi mbele yake kisha yeye yule bwana asishughulike na kumsalia. Tumsalieni Mtume jamani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wa idha unzilat suratun an aminu billahi wajahidu ma'a rasulihi ista'dhanaka ulul tawli minhum. Inshallah kesho tutaanza na aya hii hapa, Mwenyezi Mungu akituwezesha. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'na shaqiyan wala mahruma. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ashfi mardana wa marda al muslimin warham mautana wa mauta al muslimin. Allahumma aslih ahwalana, Allahumma aslih ahwalana, Allahumma aslih auladana wa azwajana wa dhurriyyatina wa jami'a ahbabina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.